Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Wetu sisi kama benki ya NMB, ningependa kuzungumzia masuala machache ambayo tumeyafanya kwenu, lakini pia hatusiti kuendelea kuyafanya mengine ambayo mtatamani kutuambia au kutuletea kadri siku zinavyozidi kwenda. Jambo la kwanza, tulipata mapendekezo lakini pia na maombi kwamba chuo chetu kimekuwa kinakosa madawati, na mpaka tunapozungumza muda huu mgeni rasmi, madawati 50 tayari yameshatengenezwa na hivi karibuni yatawasilishwa hapa shuleni. Nafikiri yalitakiwa kuwepo leo na meneja aliniambia kwamba angetamani leo ndo ayakabidhi, lakini tulikosa, kunatakiwa kuweka nembo. Sasa tulikosa mtu wa kufanya hiyo kazi kwa haraka haraka. Kwa hiyo nafikiri baada ya muda mfupi yatapatikana. Lakini pia tulipata pia maombi ya kupata vifaa kwa ajili ya wanafunzi kujifunza, na kwenye hilo basi benki iliamua kutoa kompyuta 50 ambazo na zenyewe pia nafikiri na zenyewe pia hivi karibuni pia zitawasilishwa. Ni kompyuta mpya kabisa na hakika zitawasaidia kwenye mashughuli za kila siku. Lakini pamoja na hayo pia hatusiti kuendelea kuwapa yale ambayo mmekuwa mkiyahitaji, kwa sababu nyinyi ni wadau wakubwa sana na mmetusaidia, lakini na sisi pia tunawasaidia. Kwa hiyo ni sehemu ya maisha yetu sisi kama benki. Kwa hiyo niwasisitize pia kama chuo, lakini pia mtu mmoja mmoja, mnakaribishwa na benki ya NMB. Benki ni yenu na benki ndo sisi. Bila nyinyi hatuwezi kuwa na benki ya NMB. Naam. Jambo jingine ambalo ningewaambia, nilisoma ile barua ya mwaliko, ilikuwa inatoa mwaliko kwa benki ya NMB kutoa kidogo mwanga juu ya masuala ya kifedha ambayo benki yanafanya. Tukikaa tukizungumza kuhusu financial literacy, wanasema Wasukuma financial literacy, ufahamu juu ya masuala ya fedha, tunaweza tukazungumza mpaka kesho bila kuelewana. Lakini jambo muhimu sana kwenye usimamizi wa fedha, wazungu wao wanasema tafuta pesa kama utaishi milele, lakini ishi kama unakufa kesho. Si kama tunaelewa sentensi vizuri? Yes. Yaani tafuta pesa kama utaishi milele. Look for money like you live forever. Lakini ishi kama unakufa, kama una Sawa, sauti yangu ni kubwa nafikiri itasikika. Okay. Yes, ishi kama unakufa kesho. Hii ikiwa na maana gani? Siku zote pesa huwa haitoshi. Hata siku moja pesa haiwezi kutosha. Hata leo ukienda kwa Bill Gates ukimuuliza kwamba how much money do you need? Kiasi gani cha fedha unahitaji? Atakwambia hela yote duniani nahitaji. Kwa sababu gani? Kadiri unavyozidi kuitafuta pesa ndivyo ambavyo mahitaji yanavyozidi kuwa makubwa zaidi. Kama ulikuwa na uwezo wa kununua Ipsum, hizi gari za Toyota, kama ulikuwa na uwezo wa kununua Ipsum, ukipata pesa ya kununua Subaru utamani kununua G-Wagon. Ukipata hela ya kununua G-Wagon utatamani kununua Bentley. Yaani ndio maisha yako hivyo siku zote. Na ubaya ni kwamba watu wengi huwa tunasahau baada ya kupata fedha nyingi, huwa tunasahau afya zetu. Hiyo ndio shida kubwa tulionayo watu wengi. Huwa tunathamini zaidi hela tunayopata kuliko maisha tunayoishi. Na ndio maana sentensi ikawepo, tafuta pesa kama utaishi milele, lakini ishi kama unakufa kesho. Sasa kwenye shughuli zenu za kila siku yako mahitaji ya fedha. Mahitaji ya fedha unayokuwa nayo, yawezekana wakati mwingine fedha ukaipata kutoka kwa ndugu zako, kwa marafiki zako, au kwa watu fulani ambao wana hizo fedha. Na ndio maana pia Waswahili wanasema kwenye rafiki zako 500 ni wangapi unaweza ukawapigia simu na wakupatia shilingi 500? Ukiwa nao watano, wewe ni tajiri. Ukiwa hauna hata mmoja, wewe ni maskini pia. Na ya kupasa waache hao marafiki wale wanaokuzunguka. Kama unajisifu tu kwa wenzio, mimi nina marafiki wengi sana, lakini ikitokea shida hapa ya ada inahitajika shilingi 200,000, ukiwapigia wanne tu ndo wale wale, kuna mzigo na usikilizia hapa, nitakucheki mida, alafu mida inakuwa imekwisha kabisa. Alafu mkikaa baa mnazizungusha tu, tano zinaenda nne. Yaani rafiki yako ni mzuri kwenye ulevi, lakini sio kwenye kusaidia masuala ya msingi.
Kwa hiyo angalia pia watu wanaokuzunguka. Jambo la pili pia tunao ndugu, jirani, marafiki, ndugu. Hao pia ni sehemu mojawapo ya kutusaidia. Hatusemi uongo, kwenye nchi yetu ukizungumza kuhusu watu wanaopenda utajiri na watu wanaopenda kuwarithisha ndugu zao utajiri, huwezi kuondoa watu wa kaskazini. Hiyo ipo kwenye damu yao. Hawawezi kukubali mwenzao akawa anaanguka wakati wao wako juu zaidi. Hakika watatamani kuwainua na wenzao. Taratibu ile tamaduni tunaomba pia ihamie kwa watu wengine, lakini jinsi ya kuihamisha ni jinsi gani wewe unaishi na wenzako. Hiyo ni sehemu moja hapo pia ya kuinuana kiuchumi. Lakini sehemu nyingine ziko taasisi za fedha, yawezekana ni taasisi rasmi, lakini pia nyingine zisizo rasmi. Ushauri ni kwamba tunapenda kuwaambia watu ya kwamba unapokwenda kukopa fedha mahali, usiende kukopa eti kwa kuwa wengine kwa kuwa wanakopesha. Yaani umesikia kwamba kuna mikopo sijui ya bei rahisi, mikopo ya riba nafuu. Usiende kukopa kwa kuwa wao wanakopesha. Nenda kukopa, nenda ukakope kwa kuwa wewe unahitaji mkopo. Tuelewane vizuri hapo. Siku zote mkopo lazima ulipwe. Dawa ya deni ni kulipa. Na usipolipa deni adhabu yake huwa ni kubwa kuliko ule wakati unaoamua nikachukue huo mkopo. Kwa hiyo hata sisi pia mkifika kwetu kukopa, mara nyingi huwa hatumkopeshi mtu. Hiyo ndio mfahamu siku zote. Hawezi akafika pale James David Kawonga akasema kwamba nikopesheni milioni 500 na ukapewa. Hapana. Ambacho kitaangaliwa ni hiyo fedha unakwenda kutumia kwenye nini? Je, hicho ambacho unaenda kukitumia kufanya kina uwezo wa kulipa hiyo fedha? Bwana, mimi bwana nimepata tenda ya ujenzi wa madarasa pengine 5 ya shule ya msingi Kang'washi. Yale madarasa kuyajenga mpaka kuisha gharama yake ni shilingi milioni 300. Serikali imesema ni yajenge tu, itanilipa nitakapomaliza kufanya ujenzi. Lakini sina fedha ya kujenga. Sijui kama umeelewa hiyo sentensi eh? Kwa hiyo maana yake kazi uliyopata ndio inayoamua wewe upewe mkopo. Lakini sio tu ufike, mimi nimehitimu pale FDC, ni fundi mzuri sana, lakini pia ningependa kupata milioni 5 ili nikafanye shughuli zangu mtaani. Kwa ajili ya nini? Hujui. Hicho benki haiwezi kukubali hata siku moja. Kwa hiyo ukija ukawa na sababu ya kukopa na kweli una misingi mizuri ya kuweza kukopa, benki itakupatia mkopo, hamna shida. Na siku hizi sisi benki tunatoa mikopo ya aina yote. Tuna mikopo ya tunaita machinga loan. Kuna watu wanafanya shughuli za machinga. Machinga ni neno la Kiingereza matching guys, wala watu wanafanya biashara wakiwa wanatembea. Ingawa siku hizi hata yule ambaye yuko pale sokoni, soko mjinga, ana biashara yake, naye pia anajiita machinga. Hata wao pia wanaweza kupata mkopo, lakini tengeneza msingi wa kujua mkopo na utumia mahali gani. Mikopo mingine tunayo mikopo ya Fanikiwa inaitwa. Fanikiwa Loans ni mikopo midogo inaanzia shilingi 500,000 mpaka milioni 5. Lakini na yenyewe pia hivyo hivyo inakopeshwa kwenye biashara. Sio tu kwamba wewe umesikia benki inakopesha basi na wewe ndio ufike ukope. Hapana. Mikopo mingine tulionayo, tunayo mikopo ya contractors, government contractors. Tunafahamu kwamba mkitoka hapa mkienda kule mtaani, nyinyi wahitimu mtakuwa na shughuli mbalimbali. Wako ambao watabahatika kufanya shughuli za kiserikali, kuna wengine watafanya shughuli binafsi, wengine wanaweza kushinda tenda mbalimbali. Ukishinda tenda, umepata kazi ya ujenzi mahali, umepata kazi ya kutengeneza, ya kufanya kazi ya umeme majumbani, lakini kazi kubwa, unaruhusiwa benki kukopa ikiwa yule anayekupa kazi anakuahidi ya kwamba nifanyie kazi yangu, baada ya kufanya kazi nitakulipa hizo fedha. Kwa kutumia ile ahadi ya huyo anayekulipa, benki inaweza kukupatia fedha ukafanya shughuli kwa urahisi kabisa, na baada ya kumaliza shughuli zako basi ukarudisha deni la benki na wewe ukaendelea na shughuli zako. Haya yote yanawezekana, lakini tu niwaambie siku zote msisitizo ni kwamba hatumkopeshi James Kawonga, tunakopesha shughuli anayoifanya. Lakini kingine, Waswahili wanasema ili niweze kukupatia mchumba lazima angalau niwe na kufahamu. Hauwezi ukatoka leo ukaenda Bukoba ukaambia huyu binti yenu nimempenda, nikutana naye FDC nataka nimuoe. Lazima uende na nani? Na mshenga, si ndivyo? Mshenga huwa ni mwenyeji wa familia, yeye ndo atakayewatambulisha kwamba huyu mtu tamfahamu na kweli tunaamini kwamba ataishi na binti yenu vizuri. Kwetu sisi benki ya NMB, mshenga wako wewe ni akaunti yako ya benki. Yaani hauwezi ukaja siku hiyo unasema nataka nipate mkopo wakati haujawahi kuwa na akaunti, Hujui nini maana ya akaunti ya benki, hujui nini maana hata withdraw pesa kwenye ATM, alafu unataka upate mkopo. Huwa inakuwa ni ngumu sana kukuelewa. Lakini kama ulishawahi kuwa na historia ya kuweka vifedha na kuvitumia tumia wakati fulani, hiyo pia ni sehemu mojawapo ya benki kukuamini kama ni mlipaji mzuri, lakini pia ni mtu ambaye ataenda kuitumia hiyo fedha vizuri. Nafahamu kama mnaweza kuwa mna maswali, wengine pia wanaweza kuwa na maswali mbalimbali ya kuuliza. Basi haya yote karibuni sana kuyauliza, hata kama sio mahali hapa, bado wako vijana hapo wanaendelea kutoa shughuli mbalimbali. Kwa wale ambao hamna account za benki, mnaweza mkasogea pia hapo nje, kuna mabinti wako wanafungua hapo account, na mkiomba namba watawapatia pia, hakuna shida. Naam, basi niishie hapo na niwashukuru sana kwa kunisikiliza, niwatakie kila la heri na niwatakie heri kweli kweli. Karibuni sana benki ya NMB. Asante.
Asante, tupigie meneja